Na kazi ya kufanya, hayakuwa ndio miaka ya kukufa, bongo kabisa. Na nikifika tunaenda, hatutazuia, lakini pendeze tu Mungu 2026 tuabudu tena pamoja, itakuwa mzuri. Basi kama unabarikiwa, shangilia tu Mungu. Basi mara moja tusome neno la Mungu katika kitabu ya Mathayo. Mwana pata pale Mathayo sura 2. Soma haraka Mathayo sura 2 na 7 18 19. Mwenye anapata haraka anatusomea.
Mathayo sura 2 mstari wake wa 17 hadi 18.
Ndiyo. Na
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo lilipotimia neno
Biblia inasema ndipo lilipotimia neno
lililonenwa na nabii Yeremia,
ili neno mwenye alilinena ni nabii Yeremia.
sauti ilisikiwa Rama,
Sauti ilisikiwa Rama.
kilio na maombolezo,
Biblia inasema vilio na maombolezo mengi. Kumbe mimi nakuyatambua maombolezo kwa zaidi ya nini?
Kilio,
Ya kilio. Juu mwenye kwa analia utaweza mwambia nyamanze, lakini mwenye kwa anaomboleza kumwambia nyamanze tena kuluma hata. Mungu atusaidie sana. Twende.
Kilio na maombolezo mengi,
Kilio na maombolezo mengi.
Raheli akiwalilia watoto wake,
Raheli akiwalilia watoto wake. Sagisi mimi na wewe leo tunakuomboleza kwa Mungu, tuko tunalilia nini? Madhabahu yetu.
Asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Hakukubali kufarijiwa juu habako.
Amen.
Amen. Mathayo 6:8.
6:8.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi,
Biblia inasema,
6:8, basi msifanane na hao.
ndiyo, basi Musifanane na hao. 6:8.
Mathayo 6:8.
Ndiyo.
Basi msifanane na hao,
Basi msifanane na hao,
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
Baba yetu ama Mungu wa mbinguni anajua leo kama tulikuya. Wewe ndio niko nauliza, Mungu anajua kama tulikuya fanya nini leo? Tulikuya omboleza. Okay.
Kabla ninyi hamjamwomba.
Mbele hatuyalia, aliona nia na aliona hatua enye kutosha kwako juu kwa ufanye nini?
Kiomba.
Ndio maana basaliti bakwe wala basikuwe byabo biko nil esa. Mwenye tuliamini ni mkubwa, kama litosha Meshaki, Shadraka na Abednego mtanuru ya moto, na si hatuna mashaka. Ninapenda Biblia aseme kila silaha haitafaulu wala kufanyikiwa, na kila ndimi yenye itakiri mabaya juu yetu itakuwa nini esa. Kumbe Mungu ni mwanaume. Isaya 64, twende mbio.
Isaya 64,
65, 24.
65, 24. Tunasoma katika jina la Yesu 24.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi, na itakuwa ya kwamba
Neno la Mungu linasema, na itakuwa ya kwamba mbele si hatuyaomba, Mungu atajibu,
kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena
na tukikuwa katika kunena Mungu atasikia.
nitasikia.
Nataka nikwambie maombi yako na maombolezo yako ya leo, Mungu wa mbinguni ameisikia. Sasa tujiumbia imani, tuko bashindi zaidi ya bashindi juu mwenye tuliamini naye ni mshindi. Ndio maana nataka ajipatie tena moyo leo. Mungu mwenye aliona vema afunue hii jambo. Juu Biblia inasema hakuna jambo enye Mungu anaweza fanya bila wanasiri wasijue. Hivi tu Mungu aliona hii jambo aifunue kwetu, tuna sisi tukuwe na saa kufanya nini? Ya kuomba. Na tukiomba Mungu anafanya nini? Anasikia, na akisikia na vikongane vyote havina nguvu. Ndio maana bila shaka 2026 baraza tutaiona. 2026 na presida wetu tutakuwa naye. Batu ya Dunia wapange wala wapangule, baba yetu tutakuwa naye, njo Mungu ule. Sasa hapa Mathayo 2 Biblia inasema sauti imesikika Rama, vilio na maombolezo mengi. Rakeli anawalilia watoto wake, aseme hakutaka wamfariji juu abiko. Mungu atusaidie sana. Sasa vilikuwa ye, kulikuwa vita, sikia, kulikuwa vita ya watu tatu: Yesu, Shetani na Herode. Sasa kweli wakati Yesu anazaliwa, saa Herode alizaliwa, saa Yesu alizaliwa, roho ya Herode ikaingia roho ya usaliti. Hakuna roho mbaya zangisi, ama niseme hivi, hakuna baraka zangisi uishi na wasaliti. Oma uishi na mlozi na ujue kama huyu ni mlozi. Heri uishi na mnafiki na uelewe kama ni mnafiki kuliko mwenye unajua kama ni rafiki, kumbe ni msaliti. Msaliti ni mtu mbaya, iko sawa panya. Nguvu ya panya ni kuluma na kufanya nini? Na kupuliza. Si unasikia puliza, unawaza unapata rafiki, kumbe bila nataka kumaliza kisinge hii ndo mnitani kisingino na iko na ikula na iko na ipuliza. Sasa Herode naye akafanya murafiki, akaambia wamajusi hivi, aseme mwende sasa, mtaona mtoto mkuye muniambie, na mimi nende nifanye nini? Nimwabudu. Lakini haikukuwa njo lengo, haikukuwa njo nia, haikukuwa njo susi. Lengo ya Herode ilikuwa kufanya nini? Kuchinja. Sasa mamajusi wanaenda, asema walikuwa wanaongozwa na nyota, na nikakwambia kama kanisa iongozwe na roho tunakufa. Ndio maana inabidi roho wa Mungu atutawale, aingie mu mifupa, aingie mu damu, mu maji na mu mishipa. Tukipatia roho wa Mungu nafasi ya kwanza mu maisha yetu, kanisa inapona. Wakaongozwa na nyota, nyota ikipotea wanasimama. Saa nyota ilionekana yule ya nyumba, wakaenda wakaingia mwa ile nyumba, wakashuhudia sawa jinsi Biblia inasema. Walikuwa warudie kwa Herode. Biblia inasema Mungu akawafanya tu balale munjia juu aseme nabo mundoto, akamwambia msirudie kule, huyo haiko rafiki, ni munafiki. Huyo haiko mtu mzima. Ni nani? Ni mnafiki, ataua mtoto, mukamate njia mwende. Biblia inasema roho ya Herode ikagazabika sana, akasema bona watu bananisiaki. Kumbe akaita askari akawapatia oda, akasema kila mtoto mwanaume. Ndio maana anapatia watoto wanaume, kila mtoto mwanaume, hapana mwanamke. Mwanamke walipata neema ile siku. Kila mtoto mwanaume kuanzia miaka 2 mpaka 0 bafanyiwe nini? Baba chinji. Mungu atusaidie sana. Sasa hii mama nayo ilikuwa hijane na maisha ilikuwa nguvu. Biblia yangu inasema ilikuwa na watoto wawili wanaume. Sasa hawa watoto walikuwa na probleme, balikosa chakula, bakashindwa fanya nini?
Komala.
Bakashindwa komala. Sasa banaenda kufa muvita yenye haiko yapo. Batoto ya Roche, hatutakufa muvita yenye haiko. Sie tuko Yesu. Mungu atatuambia mutoke hapa mwende Misri, mubakie kwanza kule mpaka siku watu wenu watafanya nini? Na kama uko na akili ulisasikia mimi nasema hatutakufa, tutaishi. Tuko na Mungu mwenye alituita, hataitika maiti zetu mapagani wazichezee. Hapana, kanisa mtatuzikana heshima. Mungu atusaidie sana. Maiti zetu hazitakuliwa na maimbwa bongo. Biombaomba itatutobola macho na tumbu bongo.
Mungu atasimama, atakesha juu ya kanisa. Ukisoma maandiko pia aseme Yusufu na Mariamu wanalala, malaika anabatokea mndoto, anasema mtoshe huyu mtoto mwende Misri. Pepo ya mauti inasimama. Mimi napenda huyu mama na huyu baba, bakalamuka bakafunga misumba ya wale mbio kwa Farao, bakenda fichika mtoto kule mpaka siku Herode alifanya nini? Alikufa. Ule ule malaika akaenda sasa akasema, rudia sasa maadui habiko, rudia sasa wasaliti habiko. Ndio maana msaliti mwenyewe anaweza kuwa umu, tutakuzika, si ndio? Mimi nasema pia kama Mungu unaweza kuwa msaliti, kama unaweza itika utumike na watu juu ya kumwanga damu zenye hazina hatia, mbele zetu zimwangike, wewe hauko. Mimi nasema sasa usikie. Sasa huyu mama pamoja na mjane mtoto wake ukakufa. Ndio Biblia inasema sauti ikasikika Rama. Kumbe zamani za kale nabii Yeremia, nabii wa Agano la Kale, alitabiri mambo yenye itatokea kwa Agano. Aseme ni vipi maneno ya nabii Yeremia ifanye nini? Itimiliki. Sauti imesikika Rama, vilio na maombolezo mengi. Raheli amewalilia watoto wake, wala hakutaka kufarijiwa juu haliko. Kumbe siku ya kuomba ni leo. Sawa, juu tungali na besoin na hii baraza, siku ya kuomba Mungu awachunge. Tungali na besoin na baba, siku ya kuomba. Tungali na besoin na representant wetu, siku ya kuomba ni leo. Leo tungali tunaweza omba na Mungu anasikia. Leo tungali tunaweza omboleza na Mungu anaona maombolezo yetu. Kesho saa tuko haiko tena maombi na haiko maombolezo, inashanje jina, inakuwa ile yenyewe Wafaransa wanaitaka stress. Mungu atusaidie sana. Kama ni uongo muulize. Tuombe leo, nguvu ya kuomba ni leo. Sawa, msibakilie hadithi. Tulikuwa na baba, tulikuwa kana representa, tulikuwa kana baraza yetu. Hii baraza inaokoka. Mungu atusaidie sana. Sasa siku ya kuomba ni leo. Kama Mungu amefunua ni juu tuombe, tupigane bila vyote vikuwe kondane. Mungu angeona na bezo na si hangisema, anginyamaza, tulikuwa tunaona himwa himwa. Basi ruba kina mambo makuu. Mungu atusaidie sana. Dunia ina huruma, lakini acha Mungu atutie nguvu. Hii kitabu ya Isaya pale 65 na ile 24 aseme saa tuko tunaomba Mungu anasikia, na kabla hatuyasema deja alisa jua. Kumbe ile saa tulikala na basi tukapanga maombi, Mungu aliona, tukapanga hii programu, Mungu alisikia. Tukasema leo kila mwenye anajijua ni mtoto wa Roche, hapana wa kusukumwa, mtoto wa mumbavu ya Roche, mtoto wa muviuno, mtoto mweko na susi ya wazazi yake akuye leo aombolezi. Mungu alisikia. Ndio maana nataka nikwambie nawe tabu yako ya leo Mungu atailipa. Hatua yako ya leo Mungu atailipa. Mungu ameona kama uko na susi na watu yake, na we Mungu atakulipa. Siku moja nikakuuliza nani ndio anaombeaka baba? Mungu atusaidie sana. Nani ndio anamwombeaka? Au nani anamchibia mahitaji? Yana mahitaji. Iko na mahitaji. Lakini sana tuombea sie, Mungu anajibia zetu na yeye anapata neema naye zake zinajibiwa. Mtu wake vile anakuombea wewe, anajiacha yeye, anakuombea wewe. Sasa Mungu anajibia zako na anafungula na zake. Ndio nguvu ya maombi. Intercesseur ajiombe yake, waombaji mko msikie sasa. Intercesseur hana muda ya kujiombea, nguvu yake ni kuombea.
Hata mariage ombea wengine wafie, ujisahau. Kwanza Mungu nione niko hapa, wewe ndio hata unaona taona ule. Mungu ana Debora anahitaji mwanaume. Babu unasema nini juu ya Kristiani kesha? Umpatie mwenzi. Mungu anasikia, analetea Kristian mwanamke na wewe anakupatia bwana. Vile njoo muombaji anaombaka vile. Juu Yeremia mkitabu ya Maombolezo alikuwa analia juu ya taifa, anaambia Mungu benyewe alifanyaka hivi ya waku wake, lakini leo taifa inafanya nini? Inatesekana. Hata lini tutateswa na chakula na maji na makuni na makala biko vinatoka kwa jirani, jua nini? Yeremia akaomboleza, hakujililia, alikuwa analilia taifa. Mungu atusaidie sana. Batoto ya Roche, tujue gisi tutatembea na Mungu kwa hizi nyakati. Ishara. Mungu wa neema, Mungu mwenye anafunuaka siri, Mungu mwenye anafunuaka venye vinafichwa. Ilishia jina Misri. Evangeliste Pome nisaidie, jina gani walimpatia? Sasa tafsiri ndoto ya Farao. Oui? Kule yulu mimi nasikia munasema kisha tena munaacha. Mungu atusaidie sana. Na mimi sitawaambia hayo. Yusufu akafunua ndoto, Farao akambadilishia jina. Bwana nataka nimwambie wakuya nilipi, mko mnasoma Biblia. Mungu atusaidie sana. Acha na sie Mungu leo atubadilishie majira. Huyu mama akalia, lakini si hatutalia. Siku yenye tumelia njo leo, na tunakondane kila mabaya leo, kila mapepo ya mauti, kila mapepo ya kutaka kutuvuruga vichwa na kutufanya vishwanda. Unajua vishwanda tunaikatala leo. Mungu atusaidie sana. Tunaipiga leo, tunaikatala kila roho yenye simama juu ya kuvuruga vichwa yetu leo. Mungu mwenyewe anasikiaka maombi leo. Mungu mwenyewe anasikiaka vilio leo. Abadilishe. Mungu atusaidie sana. Na wewe Mungu akupatie moyo mkubwa. Kila venye utasikia visifanye nini? Bisikutoshe kumshimamo. Sawa. Aseme nikaona yeye mlango unafunguka. Nikaona makondoro, kondoro zinaingia humu za mingi, lakini sasa ziliingia zikaanza piga watu mapembe na kuwakimbiza humu. Kondoro ni nani? Kondoro ni nani? Ni Mkristo, haiko yake pepo. Ni Mkristo mwenye tunawazia ni Mkristo, lakini ni msaliti. Anavala ngozi ya kondoro lakini haiko wa kwetu. Juu angelikuwa wa kwetu angetuchanganyisha. Angelikuwa wa kwetu angetuletea maneno ya kutufuruga. Angelikuwa wa kwetu angetuletea maneno yenye tatutosha mulele. Mimi napenda hii Mathayo, tunamalizia pale, hatutasoma verse 6:8. Asema tusikuwe saa bale. Bale wanani? Amubachue basaliti. Tusikuwe sawa bale. Sie tuombe Mungu atakesha. Tuombe Mungu atasimama na atapigana. Ndio maana mtoto wa Rushe nakwambia tena, mwenye tuliamini ni mkubwa. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu yuko na nguvu. Ingelikuwa haiko rafiki yetu kama afunuake, lakini ndio anatupenda, ndio maana iko anafunua siri. Na mimi nawahakikishia kama ishivyo Mungu, hatutakufa, tutaishi mpaka tutangaze matendo makubwa ya Mungu. Mungu atufanye saa Elisha, Elia banakuya mtafuta na anabambia kama mie njo mko mnacheza naye, moto ifanye nini? Ishuke, moto ishuke. Iniamue mimi na nyie, moto ikashuka ikakula basuda. Kila mwenye Iko na mipango mibaya au kila mweko mu marenyo za mbaya juu yetu. Mungu aviringite lugha, Mungu abachafulie lugha abo peke mwale marenyo yabo banzane mangumi abo peke mwale mabikao basambarane ile mabikao abo peke. Mungu asibachie amani mwele mabikao. Mungu abachafulie lugha basipatane. Watoto ya Roche mwenye tuliamini ni mkubwa, sina mashaka na sina boga. Nilikwambia kama wewe utaenda, mimi sitaenda, na tukikufa iko sie ndio wa kwanza. Na damu ya Abeli kunalia mazabau, iko inaambia Mungu nakawa kuya utulipishie kisasi ya batesi yetu. Na Mungu anasema amu ya enea ningali na bakina pome biko pale nabo bitu itakatika juu ya injili ya kweli. Mungu atusaidie sana. Ndio maana hatuna mashaka na hatuna hofu wala boga, aseme hamu ya enea. Kumbe haiko wale wawili tu. Biblia inasema Zakaria bali muya kumazabahu iko anahubiri wakamkata kichwa. Abeli tunajua habari zake, anamaliza toa sadaka, Olia barikiwa akafanya nini? Akamchinja. Kumbe piko zingine damu zenye zingali zinangoya nombre yene. Njo bakina nani sasa? Njo bakina sie tulisaka kufa zamani, tulisaka kufa mwili njo iko, lakini roho ilindaka zamani. Njo si hatuna mashaka. Mie sikule pastere mwenyewe walimalizia hapo. Siku moja usiku ngoma, tuombe Bwana yuaja, tuombe Bwana yuaja, tuombe Bwana yuaja, kudéranger quartier tapage. Bajene wakasema hii kanisa ilisaka tusumbua, siku moja usiku tutawachomokea mule. Tulikuwa tunakuya juu ya ule, kama na uko nakuya juu ya ule kazi yako, tukuye juu ya Mungu. Mungu atusaidie sana, tukuye juu ya Mungu. Bale wajene wakasema tokea leo tusisikie ngoma huu. Pastor, kunaomba we peke, hauna mtu humu. Tuelewe mwenye tuliamini ni Mungu na iko na nguvu, na Mungu akubariki na bariki neno lake. Amen. Kama utaikala chini, kama utapiga magoti, uambie Mungu, hitaji yangu, hitaji yangu, hitaji yangu, hitaji yangu, hitaji yangu. Niko nasema na mtu mweko na souci juu ya maisha yake, souci, mtu mweko na mchungu juu ya maisha yake. Ni wakati mzuri ya kwenda kujipeleka kwa Mungu, sie peke. Si Mungu kwa rehema, si Mungu kwa upendo. Ni moto ulao, akipita mamutu napata ufungulivu. Anaweza Mungu, anaweza Mungu, Mungu, Mungu wetu anaweza. Karibu mama wa Roche, omba, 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 omba. Onesha Mungu hitaji yako. Mzazi, ombea watoto yako, watoto tuombee wazazi, batumishi tuombe juu ya kanisa. Mungu wetu asimame. Napenda Biblia inasema jina lake ni ngome imara, wanadamu walikimbilia wakakuwa salama. Mungu atuhifadhi haile. Mungu wa ishara, Mungu mwenye unasikia kama maombi. Neema yako tunaiomba, neema yako tunaiomba. Badilisha majira, pasua njia kwenye hapana njia, fungua kila mlango wa ishara, fungua kila mlango wa neema. Ee Mungu wa kuita na kuitika, Mungu wa kuita na kuitika, Mungu wa kuita na kuitika, Mungu wa kuita na kuitika. Tele, neema yako inatosha, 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 neema yako inatosha.